Siku nyingine kuhakikisha kwamba tunadadavua mengi viwanjani, ikiwa hii leo ni makala ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Naamini kwamba utafurahia zaidi kwa sababu nimekuandalia mengi kwa yale ambayo yatakuwa yanaongosha moyo wako kispoti. Maanake nina gwiji studioni ambaye nilisema naye pembeni na akasema kwamba itakuwa vizuri nije studioni tudadavue mawili matatu yale ambayo yanafanyika katika ulingo wa michezo. Tumeangazia mchezo wa karate, tumeangazia mchezo wa soka, tukaangazia mchezo wa raga, na pia wakati huu itakuwa vizuri tuangazie mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma na eneo zima la magharibi ya Kenya. Mambo yapo namna gani? Kwa maana hiyo nimekuletea mtaalam ambaye atakuwa anaangazia mengi kuhusiana na yale ambayo yanafaa kufanyika na yale ambayo yatakuwa yanaandaliwa katika ulingo wa mchezo wa volleyball kaunti ya Bungoma, ili vijana wapate nafasi ya kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vyao. Studioni ninaye bingwa ambaye anaitwa Joseph Mulongo Wafula. Huyu ni mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini Kenya tawi la Bungoma. Yaani wanasema kwamba ni first chairman wa Volleyball Federation wa Kenya Volleyball Federation Bungoma branch. Sawa sawa. Amefika papa hapo kisha kwamba tunadadavua mengi kwa yale ambayo yanafanyika katika ulingo wa volleyball kaunti ya Bungoma. Mwenyekiti, hujambo?
Si jambo.
Nashukuru sana kusema naye wakati huu. Tumezungumza pale mitandaoni, lakini nafasi ya pekee tumeipata kisha kwamba tunatiliana jicho. Unahisi namna gani kufika studioni?
Nashukuru kwanza kwa fursa ambayo mumetupea siku ya leo. Na kabla ya kusema mengi, nashukuru shirika la West Media kwa kazi mzuri ambayo mnafanya katika eneo hili kubwa la magharibi kueneza mambo ya michezo. Kazi ambayo West TV inafanya, West FM,
Naam.
sisi kama washirika katika mambo ya michezo tunashukuru.
Asante. Hivyo ndio mambo yalivyo, mtazamaji, umepata utambulisho wake bingwa huyu ambaye ashatema madini ya kwake kuhakikisha kwamba unapata utungulizi wa kipindi hiki cha michezo maarufu kama Gumzo Viwanjani. Mwalimu, itakuwa vizuri nimekutambulisha kwa mtazamaji wakati huu, lakini itakuwa vizuri ujitambulishe kulingana labda cheo chako, kama wewe ni mwanaspoti wa mchezo wa volleyball, na labda kama uliwahi kuwa mchezaji wa kitengo kile, itakuwa bora uweze kutuweka wazi.
Asante.
Naam.
Vile ambavyo umesema, naitwa Joseph Mulongo Wafula. Mimi ni mwalimu. Saa hizi ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Pius Katelenyang ambaye iko katika kaunti ya Busia. Lakini hapa Bungoma nimewahi kuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Longinus Kongoli, na hapo awali nimefunza shule zingine kadhaa.
Naam.
Mimi ni naibu wa kwanza wa mwenyekiti wa shirika la volleyball hapa Bungoma, na niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wetu Bwana Martin Makoha ambaye hakuweza kufika hapa kwa shughuli ambazo hazingeweza kuepukika.
Naam. Naam.
Na nasema ya kwamba sisi kama wanachama niko hapa kwa ajili yake na kwa ajili ya shirika kuu. Kama unavyojua, Kenya Volleyball Federation tulikuwa na uchaguzi hivi majuzi na kuna wale ambao walichaguliwa, na tuko katika harakati ya kuhakikisha ya kwamba tunaweka mipango ambayo inafaa kuinua viwango vya volleyball katika eneo hii yetu ya magharibi ya nchi ya Kenya, kwa sababu tunajua kwamba kuna vipawa mingi na tukifanya bidii pamoja na washikadau tunaweza saidia vijana wetu wapate mwelekeo bora katika maisha yao ya baadaye.
Naam. Ndio. Nikizungumza jana na Sulumeti Wanyama ambaye ni mmoja wa washikadau wa michezo, mfia mchezo wa volleyball, anieleza kwamba huenda leo mngetembea na mwanadada ambaye anaitwa Dorcas Ndasaba, kuhakikisha kwamba angalau tunazungumzia mawili matatu. Yule ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa upande wa kina dada, na kando na kuwa mchezaji alikuwa nahodha, na kwa kuwaje leo hajafika ama hamjaambatana naye?
Asante sana. Madam Dorcas Ndasaba ni naibu wa mwenyekiti ambaye anashughulika na mambo ya jinsia.
Naam.
Kenya Volleyball Federation, kando na chairman kuna naibu watatu, naibu wa kwanza, wa pili na naibu wa jinsia. Sasa na unavyojua mheshimiwa, Yeye ni mbunge mteule katika bunge letu la kaunti, na tulikuwa tufike na yeye lakini ameshikika kwa sababu kuna kamati ambaye yeye ni mwenyekiti pia katika shughuli zile, lakini tumekubaliana nitawakilisha.
Naam.
Tunatumaini ya kwamba wakati mwingine atapata nafasi afike kwenye studio, hata chairman wetu wakati mwingine, ili wakaweze kupanua zaidi masuala mengine.
Aha. Tuanzie hapa. Ningependa tuangazie kidogo mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma. Awali miaka miwili au miaka mitatu iliyopita kulikuwa na vikosi vya mchezo huo upande wa kina dada na upande wa wanaume. Nilikuwa nikitazama wakipiga mazoezi katika uwanja wa ndege mjini Bungoma, lakini wakati huu vikosi vile havipo kabisa. Hali inakuwaje kwenye mchezo wa volleyball kaunti ya Bungoma?
Nashukuru kwa swali hilo muhimu. Ni kweli kwamba hapo awali kutoka sehemu hii ya Bungoma tumekuwa na timu tatu ambazo zimeshiriki katika ligi kuu ya volleyball nchini Kenya.
Naam.
Kulikuwa na timu ya Bungoma County Men, Bungoma County Ladies Team, alafu kaja kwa kuwa na timu ya Western Bombers. Na kwa saa hizi tunavyozungumza hatuna timu ambayo inatuwakilisha kwenye ligi kuu.
Naam.
Sababu kubwa ni kwamba ufadhili. Kama unavyoelewa, kushiriki kwenye ligi kuu unahitaji ufadhili kwa sababu ya gharama kadhaa ya usafiri, na vile ambavyo unajua ligi kuu ya Kenya, vile ambavyo mipango ya volleyball haichezi mahali pamoja, inachezwa sehemu mbalimbali nchini Kenya.
Naam. Naam.
Wanaweza amua weekend hii wanaelekea Nyeri, wanaweza amua weekend inayofuata wanaelekea Nairobi, Mombasa, hata Bungoma hapa tumewahi kuwa hosts. Na kwenda kucheza katika sehemu mbalimbali ni gharama.
Aha.
Kwa hivyo niseme hiyo ndio sehemu kubwa ambayo imefanya hatujaweza kuwa na timu wakati huu, lakini ndio maana niko hapa.
Naam. Aha.
Hamu yetu ni kuhakikisha kwamba tunataka tuwe na timu ambazo zinaweza kutuwakilisha, kwa sababu tunajua kuna vipawa za kutosha katika sehemu hii ya magharibi kubwa.
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo timu, tukisema timu ya Bungoma haimaanishi kwamba wachezaji wote wanatoka katika kaunti ya Bungoma peke yake. Hawa wachezaji walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali katika eneo hili, Kakamega, Trans Nzoia, Busia, wote tunawashirikisha pamoja, sababu tunajua ya kwamba tunawahitaji na hao pia wanatuhitaji.
Naam.
Katika hiyo hali tunaeneza urafiki na tunatengeneza timu ambayo inaweza shiriki vyema.
Aha.
Na kwa kumalizia tu katika hiyo sehemu, kumbuka kwamba timu ya kinadada ya Bungoma County iliwahi shiriki mpaka ikachukua nafasi ya 4 katika taifa la Kenya.
Naam.
Hiyo ni kuelezea tu jinsi gani tuko na uwezo, tukijiungana pamoja tunaweza fanya vizuri na tunaweza expose vijana wetu wakaweza kucheza vizuri na wakapata hata nafasi zingine zaidi wakapanuliwa baadaye.
Na umesema kwamba kidogo masuala ya ufadhili imeleta tatizo. Kama ilivyo kwenye mchezo wa soka, tunaangazia labda shirikisho la mchezo wa soka nchini Kenya FKF. Wamekuwa na mikakati hapa na pale kushirikiana na Wizara ya Michezo kuhakikisha kwamba angalau kilabu kadhaa zinapata ufadhili, na ufadhili huo ama zile hela ambazo zinatolewa zinasaidia kilabu zile kuhakikisha kwamba zinatii ratiba ya FKF. Wanasafiri toka sehemu moja hadi nyingine. Kikosi cha Nzoia kiko hapa kaunti ya Bungoma. Usafiri kutoka Bungoma hadi maeneo ya Mombasa kuhakikisha kwamba labda kinacheza na kikosi cha Bandari. Mbona isiwe pia kwenye mchezo wa volleyball? Labda shirikisho lijukumiki ama labda tatizo liko wapi?
Hilo ni swali njema Bwana Keffas, na vile ambavyo nimeeleza, tumekuwa na uchaguzi katika shirikisho la volleyball nchini Kenya, na hayo ndiyo masuala ambayo tumeweka katika meza ya mwenyekiti mgeni Bwana Nyaberi, na ametuhakikishia kwamba ataishughulikia, kwa sababu vile ambavyo volleyball inachezwa saa hizi unapata kwamba wadhamini wakubwa ni mashirika ya serikali.
Naam.
Kwa mfano katika wanaume utapata kwamba shirika kama General Service Unit, Kenya Prisons, na wakina dada kuna Kenya Pipeline, Kenya Commercial Bank, sana sana mashirika. But tumehitaji ya kwamba tuelekee mpango wa kuinua timu ambazo zinategemea jamii, kwa sababu hizo timu zinasisimua zaidi. Timu ambayo inategemewa na jamii ikishinda shindano, watu wanafurahia zaidi na wanasherekea zaidi, na hiyo ndio sehemu moja ambayo michezo inafaa kufanya katika maisha ya wanadamu, kuleta hiyo furaha. So ule mpango uko na shirika kuu nchini Kenya Wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapata sponsors ambao wanaweza kuhakikisha kwamba league inaendelea kama vile league zingine zinaendelea na tena igrow. Asanteni.
Vipi Wizara ya Michezo katika kaunti ya Bungoma haijaingilia kati kidogo kisha kwamba angalau wanapiga jeki mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma?
Asante tena kwa hilo swali. Naweza kusema kwamba Wizara ya Michezo Bungoma imefanya kazi mzuri hapo nyuma na hata sasa wanafanya kazi mzuri. Kile ambacho tunahitaji kufanya saa hizi ni kushirikiana kuona vile ambavyo tunaweza endelea kutoka mahali ambapo tulikuwa tumefikia. Kwa mfano, nimeeleza hapo nyuma ya kwamba kulikuwa na timu ya kaunti ya wavulana na timu ya kaunti ya kinadada ambao walishiriki ligi kuu, na hawa wote walidhaminiwa na serikali ya kaunti.
Naam.
Na muda ikafikia mahali hiyo ligi haikuendelea. Kwa hivyo siwezi ni wakawakosoa kwa sababu kuna maswali pia ya usimamiaji wa hiyo miradi vile inaendelea.
Naam.
Pengine kuna jambo moja ama mbili haikufurahisha sana, lakini kila ambacho naweza sema ni kwamba county government imefanya upande wake mzuri, wizara imefanya kazi njema, na tuko na appointment na waziri wetu wa michezo Engineer Agnes Wachie, na tunajua ya kwamba mikakati ambayo tutaweka pamoja itaendelea mbele.
Naam. Naam.
Kila shirika ambalo linatoa udhamini wanapenda kwamba waone value for the money, waone kwamba pesa ambazo wametoa zimetumika vizuri kufikia lengo ambalo lilikuwa limewekwa hapo awali.
Naam.
Kwa hivyo nina hakika ya kwamba mikakati ambayo tutaweka kuanzia sasa, kwa sababu uchaguzi umefanywa tu juzi mwezi jana, na nina hakika ya kwamba tukiweka mikakati bora vile ambavyo tumeweka saa hizi, mambo itakuwa mema.
Naam. Aha. Na wale ulitaja kwamba kuna baadhi ya wachezaji ama asilimia fulani ya wachezaji wametokea katika kaunti ya Bungoma wanachezea klabu mbalimbali. Wakati huu sasa ambapo labda mashindano hayafanyiki katika kaunti ya Bungoma, nyinyi kama shirikisho mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba angalau sasa wale vijana ambao wana vipaji angalau wanaonyesha vipaji vyao, wakati ambapo umesema kwamba mna maazimio ya kuhakikisha kwamba angalau labda mnarejesha hali hiyo katika kuwa nzuri katika siku ambazo zinakuja?
Asante. Kwanza, vijana wetu katika kaunti ya Bungoma na eneo la magharibi kwa jumla,
Naam.
tunajaribu kuhakikisha kwamba wanakuwa msingi bora katika volleyball. Na hawa vijana wakishamaliza, kwa mfano kama shule za secondary, wanatawanyika. Kuna wale wanaenda vyuo vikuu, kuna wale wanaenda vilabu. Na ukiangalia katika vilabu za michezo nchini Kenya utapata kwamba vijana ambao wanatoka sehemu hii ni wengi sana. Na sisi tunawasupport.
Naam.
Tunashirikiana na hao kuwapea support kuhakikisha ya kwamba mahali walipo wanafanya kazi mzuri, wanatuwakilisha vizuri.
Naam.
Hata ukiangalia katika timu ya taifa, sana sana timu ya kinadada, utapata kwamba sehemu kubwa ya wachezaji ambao wanachezea hiyo timu wametoka hii sehemu ya magharibi ya Kenya.
Naam. Naam.
Na hilo ndilo lengo letu kama shirikisho la volleyball. Tunashirikiana na pamoja na mashirika jirani kama wale ambao wanasimamia Trans Nzoia, Kakamega, Busia, hata Vihiga, kuhakikisha ya kwamba at least vipawa zetu hazipotei.
Naam. Naam.
Asanteni.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Huyu ni bingwa ambaye ni mwenyekiti, anasema ni mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini tawi la Bungoma. Anaelezea mengi kuhusiana na mustakabali wa mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma. Ametueleza kwamba bana kulikuwepo na vikosi lakini wakati huu havipo, lakini mikakati kabambe ipo kuhakikisha kwamba vikosi vile vinarejelea mazoezi na hata kushiriki mashindano mbalimbali, namna alivyotueleza kulingana na ratiba ya shirikisho la mchezo wa volleyball nchini Kenya. Amesema kwamba kugharamia mchezo huo bana ni bei ghali ama ni ghali, mchezo huo ni ghali. Maanake unapata kwamba kusafiri kutoka katika kaunti ya Bungoma kwenda hadi maeneo ya Nyeri kule, kwenda Mombasa, usipokuwa sawa kimfuko itakuwa vigumu zaidi. Ndiposa amesema kwamba ana imani kwamba waziri wa michezo katika kaunti ya Bungoma na maafisa wengine wa michezo ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanaongoza mchezo huo wanahusika pakubwa kuhakikisha kwamba wanawapiga jeki ili mchezo huu uweze kufufuka na kuiletea kaunti ya Bungoma hadhi, wachezaji Waendeleze vipaji vyao namna alivyotaja Kimbere. Kuna wale ambao wanachezea kilabu kuu za humu nchini kama vile Kenya Pipeline, Kenya Prisons, kuna KDF na vikosi vingine ambavyo vinashiriki mashindano ya ligi ya volleyball nchini Kenya. Labda kuna yule ambaye alikuwa amepoteza imani sana kwenye mchezo wa volleyball kaunti ya Bungoma baina ya kilabu. Kabla tujaangazia kitengo kingine, unaweza kumueleza vipi Mr. Mlongo?
Kila mara kuna hizo stages tofauti ambazo tunapitia, na hizo stages na tunapata lessons kutokana na vile ambavyo mahali tumekosea.
Naam.
Nataka kuwatia moyo ya kwamba mchezo wa volleyball umaarufu wake utazidi kuongezeka katika sehemu hii, na kumbuka kwamba mchezo wa volleyball ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, na sisi kama shirika tutahakikisha ya kwamba tunafanya vile ambavyo tunaweza kuhakikisha ya kwamba mashabiki wetu, washikadau wengine wote, tumefika katika mahala ambapo tunaelewana na tunatunza viwango vya michezo ili ya kwamba tusipoteze vijana wetu, na wakienda nje watuletee matunda yale ambayo kila mtu anafurahia, na kuhakikisha ya kwamba tunaweka programs ambazo hazitakuwa interrupted.
Naam. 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 Naam.
Hazitakuwa interrupted hata wao wenye wako kwa ofisi wakitoka, hiyo mikakati bado itaendelea.
Naam.
Asante.
Bila shaka mtazamaji, kauli pevu kutoka kwa Mr. Mlongo ambaye amekupa matumaini na kueleza kwamba huenda mambo yakawa fiti katika siku ambazo zinakuja. Kwa hivyo kama wewe ni mchezaji wa volleyball ambaye unatokea kaunti ya Bungoma na maeneo tofauti tofauti, mambo huenda yakawa sawa katika siku ambazo zinakuja, kuhakikisha kwamba unakuza kipaji chako. Imesalia sekunde kadhaa kugonga mwendo wa saa 3:30, mtazamaji wa kipindi cha Gumzo Viwanjani. Naamini kwamba mwelekezi wetu atakuwa anatuelekeza kwenye kipindi cha mapumziko, tuangazie mawili matatu kule kwa sekunde kadhaa. Tukirejea tutakuwa tunaingia katika awamu ya pili ya kipindi cha Gumzo Viwanjani, kuhakikisha kwamba tunaangalia yale ambayo yanafanyika kwenye ulingo huo. Naamini kwamba unaendelea kuburudika, maanake hapa tunaeleza mambo paruanja. Kama ulikuwa na tatizo ama ulikuwa na shaka kuhusiana na mchezo wa volleyball na masuala mengine ya michezo, kipindi hiki cha Gumzo Viwanjani kila siku ya Jumanne kinakupa nafasi ya pekee kuhakikisha kwamba unauliza maswali na kuchangia kwa yale ambayo tunadadavua papa hapa, manake na waalika wageni na washikadau wa michezo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanatueleza kinagaubaga kwa yale ambayo yanafanyika viwanjani. Kwa maana hiyo, zungumza nasi kwenye nambari ambayo iko pale chini ya skrini, iwapo na ujumbe au na swali lolote kuhusiana na mchezo wa volleyball. Na fanya mazungumzo hapa na Mr. Mlongo ambaye ni mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini Kenya tawi la Bungoma. Ametueleza mengi kuhusiana na mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma, na kutokana na mazungumzo yake ni ishara tosha kwamba kuna mwanga katika siku ambazo zinakuja. Lakini mwanzo twende madukani, tutakaporejea tutakuwa narejea na mengi zaidi.
Chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka. Usiogope, tema tema, tema tema, tema tema. Usiogope, chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka. Usiogope, tema tema, tema tema, tema tema. Usiogope. Omushambulizi.
West TV, tazama ilivyo.
Yes, kuja. Kuja pande hii. Aya, kata huku kidogo huku. Leta. Leta. Ikuja, ikuja, ikuja. Kata pande hii, pande hii. Peleka huku, peleka huku, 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 huku.
Wale matope.
Eh!
Kwani umeshinda jackpot?
Ni jasa jasa na tatua.
Atija sasa.
Jasa jasa na tatua.
Hebu ngoja nikuje.
Kuja. Sasa ni kung'ang'a, mnapeleka kwa ile nyumba. Huko huko.
Jaza jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua tatu na 10 bob 2 na ushinde jaza jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Isitoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover, jaza parking yako na a brand new tuktuk au pikipiki. Hapa ni kujaza jaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill.
Namba 150 150. Chagua namba zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno West. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the
My father was my teacher.
And the structure around Sir Alex Ferguson was very important.
To be able to achieve that, it's second to none.
Obviously, Van Dijk's a fantastic defender.
Mario was good fun. I could write a book of 200 pages of my 2 years in Inter with Mario.
Everton was the team that was running more than anyone.
The performances, though, have been decent.
There are thousand, thousand people working behind the scenes.
And they ended up not winning the two trophies that would have meant the most, and I think that would have cost them a lot.
I love seeing it. You know, I love seeing
Those initial conversations with their coaches was nothing but supportive.
Champions of the world!
West TV, tazama ilivyo.
Chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka, usiogope, tema tema, tema tema, tema tema, usiogope, chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka, usiogope, tema tema, tema tema, tema tema, usiogope. Omushambulizi.
Mtazamaji wa kipindi cha Gumzo Viwanjani, naamini kwamba takuwa napokea jumbe mbili tatu hivi kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kipindi hiki namna kinavyoendelea. Mtazamaji, ni awamu ya pili, awamu ya funga kazi. Naamini kwamba unafurahia na utafurahia zaidi kwa yale ambayo tunaenda kuyajadili papa hapa. Kuna mashindano ya Amboseli Cup. Mr. Mulongo, naomba tueleze haya mashindano yapi na mbona ikaitwa Amboseli Cup? Mbona isiwe ni Bungoma Cup ama labda jina lolote lile ambalo ningepewa? Karibu.
Asante Bwana Keffas.
Naam.
Amboseli Cup ni mashindano ambayo shirika la volleyball tawi la Bungoma tumeandaa.
Naam.
Itakuwa katika uwanja wa shule ya Matulo Secondary School pamoja na Primary School. Na Amboseli ni jina la utani la sponsor wetu wa hii tournament ambaye ni mbunge wetu wa Webuye West, Mheshimiwa Dani Wanyama.
Naam.
Na yeye ndio alipendekeza hili jina sababu akiwa mchezaji wa mpira kuna t-shirt moja ambaye alikuwa anapenda kuvaa sana, ilikuwa imeandikwa Amboseli.
Naam.
Na sasa watoto wakawa wanafurahia kumuona na kuita yeye Amboseli. Na ndiposa katika ile kumbukumbu Mheshimiwa Dani Wanyama akaamua kuita haya mashindano Amboseli Cup.
Naam.
Na haya mashindano yamekuwa kwa muda mrefu. Sio mara ya kwanza ilikuwa.
Naam.
Mheshimiwa Dani Wanyama amekuwa sponsor wa Amboseli Cup kuanzia miaka ya 2000 na hata before. Hata kabla hajakuwa mbunge.
Naam.
Yeah. So tumeandaa kama shirikisho kwa hisani yake kuu.
Naam.
Na tunapenda kukaribisha wapenda mchezo wote.
Bila shaka umeelezwa kwamba mashindano ya Amboseli Cup yalianza kitambo, si mashindano mapya, ni mashindano ambayo yamekuwepo, japo labda unapata kwamba inapoingia msimu mpya yanaonekana kana kwamba ni mashindano mapya. Mashindano haya sasa yanashirikisha timu ngapi?
Asante. Kufikia wakati huu ambapo tunazungumza Bwana Keffas, kuna timu zaidi ya 40 ambazo zimethibitisha kwamba zitashiriki katika haya mashindano.
Naam.
Na kuna sehemu mbili, kuna kategori ya vilabu na kuna kategori ya shule za sekondari.
Naam.
Na hata kuna kategori kidogo, ingawaje wasajili si wengi, wasajiliwa si wengi kwa shule zetu za msingi.
Naam.
Na kila kiwango kutakuwa na wanaume na wanawake.
Naam. Aha. Mbona mkaamua kwenda kwa shule za msingi na pia kuna vyuo mbalimbali ambavyo pia vitakuwa vinashiriki mashindano haya?
Swali bora. Tukitaka kukuza vipaji katika volleyball, lazima tuanzishe mtindo wa kufunza vijana wetu mapema.
Naam.
Na shule za msingi ni msingi bora kwa kuanzisha mafunzo ya volleyball.
Naam.
Unaona kama vile ilivyo kule ng'ambo, watu wanaanza kujifunza mchezo mapema sana sana kama mchezo wa kandanda hata volleyball wakiwa watoto wadogo kuanzia miaka 8.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tuwatie moyo pia, na pia wale ambao wako katika hiyo katikati shule za sekondari waweze kushiriki pamoja na wenzao, wafanye urafiki na wakombee, walinganishe vipawa vyao na pia wakaweze kuimprove. Alafu ile kategori ya juu ya vilabu ni wale ambao wana uzoefu na tunawapea fursa ya kuburudika, na pia kuna zawadi kemkem ambazo wanaweza shinda kwa wale ambao watashinda, ili wakaweze kuzitumia hizo zawadi kuendeleza maisha yao na michezo.
Naam.
Asanteni.
Nikiangalia hapa katika orodha ya vikosi ambavyo vitakuwa vinakuja pale, naona kuna kikosi ambacho kinajiita Kampala Parliament Team, alafu kuna kikosi cha Eldoret, alafu kuna Elgon Team, hiyo ni natokea natumai kwa maeneo ya Bungoma.
Naam.
Alafu kuna kikosi cha kuna Toroso, hizi ni za Bungoma. Kuna kikosi ambacho kinatokea katika maeneo ya Uganda, ama ni jina tu ambalo najiita hivyo?
Asante Bwana Keffas.
Naam.
Haya mashindano kwa ile sehemu ya kwanza inaitwa Open Tournament, tunakaribisha timu kutoka sehemu zote katika ulimwengu. Na mara mingi tukiandaa michezo yetu hapa Bungoma na hapa Western, timu za Uganda huwa zinashiriki.
Naam.
Na hata sisi pia wakiandaa michezo upande wa Uganda, timu zetu huwa zinashiriki.
Naam.
Kando na zile ambazo umetaja, kuna timu hata kutoka upande wa Lodwar, kuna timu kutoka Baringo, kuna timu kutoka Nyeri inaitwa Mount Kenya.
Naam.
So zote zinaambatana. Kuna Maseno University, kuna Western Prisons yetu ambaye inashiriki katika ligi kuu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mchezo utakuwa bora zaidi.
Naam.
Yeah.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wanasema kwamba wakialika wageni wana uwezo wa kuleta tajriba, kuhakikisha kwamba angalau wale chipukizi wanaiga kutoka kwao, kwa sababu wanasema kwamba ukitaka kumla nguruwe unachagua yule ambaye amenona, ama wanasema kwamba atangaye sana najua hujua. Kwa maana hiyo wameamua kuhakikisha kwamba wanaleta vikosi ambavyo vina uzoefu ama wanaalika vikosi ambavyo vina tajriba na wale chipukizi pia wanaiga kutoka kwao. Nikiangalia kwenye kitengo cha shule baina za kwenye kitengo cha timu za shule upande wa wasichana kuna timu ambayo inaitwa Miruri, kuna Ndivisi, Lugulu Girls, Chwele Girls, Moi Girls, Kaptama, Kimilili Friends, alafu kuna Likuyani Primary, Itigo Girls Nandi, alafu kuna Kesogon Girls, Highway Academy, kuna kikosi ambacho kinajiita Bishop Sulumeti Lugari, alafu kuna AIC Kosirai Girls.
Naam, naam. Kosirai.
Hivi ndivyo vikosi ambavyo vimeweka idhibati ya kushiriki mashindano haya upande wa akina dada. Upande wa wavulana kuna kikosi ambacho kinajiita Namwela Boys, kuna Miruri Secondary School Boys, alafu kuna Busakala Bungoma High School, St. Luke's High, alafu kuna St. Luke's Kamusinga, ni St. Luke's Kims Kimilili.
Kimilili.
Alafu kuna Friends School Kamusinga, Moi High Kaptama, Friends School Kibisi, alafu kuna Chebosi Boys, kuna kikosi ambacho kinajiita Toroso Boys, St. Xavier High School Bungoma, alafu kuna Bushiangala Institute, Matili Institute na kuna timu ambayo inaitwa Shamberere Institute pamoja na Cheptais Boys. Kwa hivyo unapata kwamba hivi ni vikosi ambavyo vinajumuisha shule za msingi na vile vile pia kuna shule za upili na pia kuna vyuo anuai na kuna vyuo papa hapa. Kwa hivyo unapata kwamba labda kutakuwa pia na mashindano ya wachezaji kutoka katika shule za msingi, shule za upili zitakuwa na kategoria yao, vile vile wale ambao wapo kwenye vyuo mbalimbali watakuwa na kategoria yao, ama itakuwa labda iwapo patakuwa na uwezekano shule ya upili kutana na wale wanafunzi wa vyuo, ama mmejipangilia namna gani?
Asante kwa hilo swali Bwana Keffas, na kabla sijajibu, kwa mpenzi mtazamaji wetu, ukitaja hizi shule ambazo umetaja, kwa mfano shule ya wasichana ya Kesogon, hawa ni mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, na wasichana wetu wa Lugulu Girls ijapokuwa hawakufika katika kiwango cha kitaifa mwaka huu, lakini wana uzoefu wa kucheza.
Naam. Naam. Naam.
AIC Kosirai, Bishop Sulumeti Lugari, hizo ni timu zote ambazo zimecheza katika kiwango cha kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo kwa watazamaji tu na kwa vijana pia, kiangalia shule kama Namwela Namwela ni pia mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Naam.
Kesogon nimesema ni mabingwa wa kitaifa katika Afrika Mashariki, walikuwa nambari 2. Na kwa hivyo tunapeana nafasi hizi timu zingine kujipima nguvu yao kulinganisha na hawa vijana wa Namwela na hawa vijana wa Kesogon na hawa vijana wetu wa Lugulu. Na vile ambavyo tunafanya, umeuliza swali bora.
Naam.
Tunaunganisha vijana ambao karibu umri wao ni karibu. Na utapata kwamba kwa mfano tukifanya pooling, vijana kama hawa wa secondary schools wanaweza kuweka kikundi kimoja na hata university na shule kama college kama Sangalo ama Matili, kwa sababu viwango vyao, although wale wa college umri unawashinda hawa wengine kwa miaka kidogo, lakini range ni the same.
Naam. Naam.
So tunawapea hiyo nafasi wakaweze kuchangamka na kucheza pamoja.
Naam. Aha.
Asanteni.
Mtindo ambao utakuwa unatumika pale?
Mtindo ambao utatumia katika hii tournament, kitu cha kwanza kutakuwa na pooling. Kutakuwa na pools kadhaa. Tumetengeneza vile ambavyo tunaongea hivi, maandalizi yanaendelea, viwanja vitatengenezwa, tutakuwa na viwanja karibu 10 hadi 12. Na tukiwa kwa mfano na makundi manne, wakimaliza siku ya kwanza watacheza semifinals ama quarters.
Naam.
Na kisha finali itaandaliwa tarehe 1 Jumapili. Na kisha washindi watatunzwa baada ya hapo.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema ya kwamba kila kategori itaanza mpaka endelee mpaka mwisho. Vilabu watakuwa na mashindano katika makundi yao na waendelee mpaka mshindi apatikane. Na sambamba vile vijana wa sekondari wavulana watakuwa na mashindano yao, wasichana watakuwa na mashindano yao.
Naam.
Na katika kila kikundi kutakuwa na yule ambaye atatunzwa mwishoni on Sunday.
Aha. Aha. Hii ina maana kwamba haya mashindano yatakuwa yanaanza rasmi Jumamosi hii?
Tunaanza Jumamosi asubuhi, na kwa sababu ya hali ya anga, watazamaji wetu, maandalizi ambayo tumefanya ni kwamba tungependa hata tufanye pooling Friday jioni, so that tukikuja asubuhi kwa sababu ya wageni ambao watakuweko. Na pia Bwana Kefas, nijulishe tu watazamaji wetu ya kwamba mgeni wetu Mheshimiwa mbunge wa Webuye West atakuwepo, na pia waziri wetu wa michezo katika nchi ya Kenya Mheshimiwa Ababu Namwamba amethibitisha kwamba atahudhuria.
Naam. Naam.
Na kando na hayo, katika kaunti yetu tumealika waziri wetu wa michezo Madam Agnes Wachie, Engineer Agnes Wachie, na yeye anaweza ambatana na wenzake wakuu katika kaunti yetu. Kwa hivyo, kwa vile mpangilio ya hali ya hewa, tungependa tuanze Jumamosi mapema.
Naam.
Tuanze mapema ikiwezekana, tumalize mashindano ya makundi so that tukifika Sunday tuende tu mashindano ya maondoano, semifinals na final, na kisha tuwe na utunzaji wa washindi.
Naam. Aha. Na tukisalia tu pale kwa tuzo ambazo zitakuwa zinapeanwa pale, labda kulingana na ratiba ilivyofanyika pale, labda wanariadha wale wachezaji wa volleyball watanufaika vipi baada ya ule mchezo kukamilika, kando na kuwa kwamba ni mchezo wa spoti, labda wata imarika kimwili, labda ni kipi ambacho tutoka pale nacho?
Asanteni.
Naam.
Kwa heshima kuu ya mdhamini wetu, kutakuwa na cash awards na kutakuwa na pia vifaa ambazo zitapewa, vifaa kama uniform, mpira, nets zitapewa wale ambao watakuwa katika sehemu ya washindi.
Naam.
Na mdhamini wetu tumeona vile ambavyo anafanya hapo nyuma, kuna categories mbalimbali na kila category itatunzwa. Na hata wale ambao wanaanza huko nyuma, kwa mfano hawa wa primary, pia watatunzwa katika sehemu yao. Sio kwamba tuwanyime nafasi kwa sababu maybe hawawezi kucompete na wale ambao wako secondary na colleges.
Aha.
Yes.
Bila shaka mtazamaji umeshapata ufahamu kwa yale ambayo atakuwa yanafanyika katika mashindano haya ya Amboseli. Umeeleza kwamba mdhamini mkuu ni mbunge wa Webuye Magharibi, julikana kama Dan Wanyama, ambaye bana amesema kwamba kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na nahodha wa timu ya taifa kwenye mchezo wa volleyball, lazima ajumuike na washikadau wengine kwenye mchezo huo kuhakikisha kwamba wanainua vipaji vya vijana, ndiposa pameandaliwa mashindano haya kwa ushirikiano wa shirikisho la mchezo wa volleyball kaunti ya Bungoma. Ashakueleza bingwa hapa Mr. Mlongo ambaye ni mmoja wa maafisa wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini Kenya tawi la Bungoma, na amekueleza kimbele kwamba mikakati ipo kabambe kuhakikisha kwamba mchezo huu unafikia upeo namna yanayofanyika katika kaunti nyinginezo. Baada ya mashindano sasa kukamilika, kipi kitafanyika ama what next after that tournament?
Swali muhimu sana Bwana Keffas.
Naam.
Kuna mambo kadhaa. Kwanza, tunanuia ya kwamba tukipata mdhamini, tungependa sehemu hii tupate timu mbili ambazo zinaweza shiriki katika ligi kuu ya kitaifa.
Naam.
Na katika hii tournament kuna wachezaji wa umri mbalimbali.
Naam.
Na kama kutakuwa na nafasi tukipata mdhamini, unajua timu bora inakuwa na mchanganyiko pia wa miaka.
Naam.
Kuna wale vijana wetu wa shule ambao wanamaliza, kuna wale ambao wako colleges, na wote wana nafasi. Tukipata mdhamini, nia yetu ni kwamba tuweze kupata timu ya kina dada na kina wanaume ambaye inaweza shiriki katika ligi kuu.
Naam.
Na kisha baadaye tuna mpangilio pia wa kuendeleza hizi vipaji katika program ambayo tuko nayo Disemba na mwezi wa 4 katika mwaka ujao.
Naam.
Huu mwezi wa 12 tumepanga kama shirikisho ya kwamba tukuwe na camp.
Naam. Aha.
Tungependa kusaidia vijana wetu wakaweze kuimarika katika vipawa zao. Na tutakuwa na kambi ya wiki 2, na katika hii camp tutakuwa tunafanya selection ya baadhi ya players ambao wako sana sana. Kambi italenga vijana ambao wako katika sekondari na watapewa wiki 2.
Naam.
Tumelenga kuwa na wasichana 30 na wavulana 30, jumla vijana 60. Tuweke katika camps 2, na tumefanya mpango wa kupata wakufunzi wa kimataifa kuja kuwasaidia ili vipawa vyao viimarike zaidi.
Naam.
Tungependa kuona kwamba kiwango cha volleyball katika sehemu hii kimeenda juu. Na katika hii training hiyo kambi yenye tunakuwa nayo, pia tunahakikisha ya kwamba tunashirikisha walimu wetu ambao wanaambatana na hizi teams pamoja na wakufunzi wengine wa kutoka hapa, ili pia tuimarishe mbinu zao za ufunzaji wa mchezo wa volleyball.
Naam.
Asante.
Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeeleza kwamba kutakuwa na uteuzi wa vikosi vya vijana chipukizi ambao watakuwa wanaingia kambini kwa ajili ya kujinoa na kuendeleza vipaji vyao. Zaidi ya yote, patakuwepo na wakufunzi waliobobea na maskauti kutoka sehemu mbalimbali ambao watakuwa wanawasaidia katika yale mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika wikendi hii. Nazungumzia Jumamosi na Jumapili, kuhakikisha kwamba wanapata kikosi bora, si bora kikosi bora ambacho labda shule zitakapofungwa wale wachezaji watakuwa wanaingia kambini kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi na kujifua zaidi kupata tajriba watakaporejea shuleni. Itakuwa nafasi bora pia ya kusaidia vikosi vyao iwapo labda mwanafunzi yupo katika kidato cha kwanza, kidato cha pili ama kidato cha tatu, najua kwamba mwaka utakaofuata atakuwa ameimarika vilivyo kimchezo na kusaidia kikosi chake ambacho kitakuwa kinajiandaa kwa ajili ya mashindano baina ya shule za upili. Kama ni chuo, najua kwamba kuna mashindano baina ya vyuo ambayo hufanyika, najua yale mashindano yatakuwa yanawasaidia pakubwa. Na kuna mmoja wa mashabiki hapa anasema kwamba ni Eriko wa Blessed Sun Makutano. Anauliza moja ya tatizo ambalo lilikuwa limesumbua sana shughuli za michezo nchini Kenya, hususan maeneo ya magharibi ya Kenya, ni swala la uwanja ama miundo msingi bora. Uwanja umekuwa tatizo sana kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa katika mazingira safi kuendeleza vipaji vyao. Hili swala wewe kama mmoja wa maafisa wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini Kenya tawi la Bungoma, mtaliaddress namna gani ama mtalishughulikia vipi?
Asante sana Bwana Eriko. Kama watazamaji wetu wanavyoelewa, volleyball ni mchezo ambao unafaa kuchezwa ndani ya nyumba. Na upungufu wa viwanja vya ndani ni neno moja ambalo limefanya vipawa vyetu haviimariki vile ambavyo inatakikana. Kwa maana tukitoka nje, kwa mfano kwenda katika mashirika ya vijana, mashindano ya vijana katika Afrika na kadhalika, mashindano yote yanafanyiwa ndani na sisi tunafanyia nje. Sisi kama shirikisho tunafahamu ya kwamba gharama ambayo inahitaji kutengeneza viwanja kama hizi inakuwa kubwa.
Naam.
Na katika hapa sehemu ya Western Bungoma tunahitaji kushirikiana na washikadau sana sana vyuo vikuu.
Kama chuo kikuu cha Kibabii, Masinde Muliro, hawa wana uwezo pamoja, tukishikana pamoja na county governments.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano wakiendelea kutengeneza uwanja wa Masinde Muliro na uwanja wa Bukhungu Stadium,
Mhm. Mhm.
tunataka kwamba tushirikishe hawa county governments waelewe ya kwamba ni vyema kutengeneza gymnasium kwa sababu gharama yake iko juu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kwa sasa hatuwezi kufa moyo.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa nataka nikuhakikishie ya kwamba vile ambavyo tumezungumza, tumesema kwamba tunaanzisha youth camp.
Mhm.
Tukipata udhamini, siku nyingine tunaweza amua hii youth camp yetu tunaipeleka Nazarene University kwa mfano, kwa sababu tunajua wako na uwanja wa ndani bora.
Mhm. Mhm.
Masinde Muliro University waende wafanye camping pale na wajifunze.
Aha.
Lakini kwa sasa hatuwezi kufa moyo kwa sababu ya ukosefu wa uwanja.
Naam. Mhm.
Tutaendelea kupambana na vile ambavyo nimesema, washikadau wetu tumeweka katika picha na watashirikiana pamoja nasi kuhakikisha kwamba in the next 5 years kutakuwa na gymnasium mzuri hapa Western.
Mhm. Mhm. Aha. Hivyo ndio mambo yalivyo. Kuna swali jingine hapa kutoka kwa mmoja wa mashabiki anaitwa Patrick Nyawanga. Anauliza hivi: wengi wa vijana wamekuwa wakimaliza kidato cha nne, ni wachezaji wazuri wa mchezo wa volleyball, lakini wanatokomea tu, unawapata wanatembea pale mtaani. Hamna mikakati kuhakikisha kwamba mnaanzisha academy ambazo zinaweza wa accommodate? Hivyo ndivyo anavyouliza.
Nitajibu hili swali kwa kusema mambo mawili. Kwanza,
Mhm.
katika youth camp yetu ambayo tutakuwa nayo, sio kujifunza volleyball peke yake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kutakuwa na wale ambao watafundisha vijana wetu njia ambayo wanaweza kujitunza, life skills, na pia njia ambazo zinaweza funguliwa baada haswa ya kiwango cha sekondari kama colleges, universities, kwa sababu kuna zile ambazo zinapeana udhamini kwa masomo, na sio Kenya peke yake.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna universities hata nje ambazo zinapeana udhamini kwa masomo, vijana wakaweza kucheza na ikiwa masomo yao pia ni bora.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa kujibu swali ni kwamba sisi kama federation tunajaribu kuhakikisha ya kwamba haswa wale walimu wetu ambao wanashirikiana na hawa vijana wanapata pia mafunzo bora ili wakaweze kuelekeza vijana.
Mhm. Mhm.
Na hiyo youth camp ni mwanzo tu, kama ambavyo nimeeleza, tunaweza hata kupanua hiyo youth camp tuwe na vijana hata zaidi ya 100, lakini unajua tunaenda na gharama ambayo tutaweza kuimudu kwa wakati huu. Kwa hivyo sio kwamba hatujafikiria, hilo ndilo jambo la kwanza tumefikiria.
Mhm.
Tungependa vijana wakitoka sekondari wawe na kipawa bora, tukaweze kuwaelekeza kwenye colleges na wengine tuwaelekeze kwenye vilabu, so that vipaji vyao viendelezwe na wapate hata kupata hali ya maisha kutokana na volleyball.
Mhm. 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 Aha.
Asante.
Asante. Kuna John J anasema kwamba pia anafuatilia. Asante kwa ujumbe wako. Alafu kunaye Ken Wepukhulu Junior anasema kwamba bana Mitua na Itiri, tuko ndani kama kawaida, nafuatilia mahojiano, nafanya kazi nzuri. Joy Okusia J anasema kwamba maeneo ya Vihiga wanafuatilia mahojiano moja kwa moja. Alafu kunaye Ken, aha, huyo nimeshasoma ujumbe wake. Kunaye Seth Wekesa anasema kwamba tunafuatilia mahojiano nikiwa maeneo ya Kimwanga nia Tabala. Yeye anauliza mchezo wa volleyball unalipa? Ndilo swali ambalo bingwa anauliza.
Hilo ni swali mzuri sana.
Naam.
Mchezo wa volleyball unalipa.
Mhm.
Kwanza, vijana ambao wanamaliza shule za sekondari, kuna wale ambao wamepata scholarships.
Mhm. Mhm.
Na vile ambavyo nimesema sio hapa Kenya peke yake.
Ndio.
Kuna colleges, universities, Masinde Muliro ni moja yao ambayo iko katika kipao cha mbele kuhakikisha kwamba wanapeana sponsorship kwa sababu ya wachezaji.
Mhm. Mhm. Naam.
Na unajua ukienda college sio kwamba unacheza peke yake, unasoma, unapata taaluma, unaweza somea engineering, unaweza somea ualimu, unaweza somea nursing na unachezea college.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio malipo ya kwanza.
Naam.
Malipo ya pili, kuna wachezaji wa kulipwa.
Mhm.
Kenya ina wachezaji wa kulipwa wa volleyball hapa nchini Kenya wengi sana, na haswa ng'ambo, katika nchi ya Japan, katika nchi ya Uturuki.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hata vile tulimaliza mchezaji ya Afrika hivi majuzi, kuna msichana wetu mmoja wa Kenya Commercial Bank Club, Adhiambo, alichukuliwa katika klabu ya Ugiriki.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nafasi zipo. Shida ni kwamba lazima tufikie kile kiwango ambacho kinakubalika.
Mhm. Mhm.
Ukipata wachezaji ambao viwango vyao ni mzuri, tuseme kwamba kwa mfano mchezaji anajua service, anajua reception, anajua attack, hayo mambo yote ambayo yanahusiana na volleyball.
Mhm.
Na ndio maana tunafanya hii camping kuhakikisha kwamba, kwa sababu vilabu vinataka wachezaji ambao wako tayari, wachezaji ambao wameimarika, wanaweza kufanya ile kazi ambayo inapendeza yule mdhamini mwenye wanaenda kuchezea hiyo klabu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Naamini kwamba umejibiwa vizuri. Asante kwa wote ambao wamezidi kutuma ama wametuma jumbe zao na wale ambao wanazidi kutuma jumbe zao na zipokea papa hapa. Mr. Mlongo, wewe ni mwalimu na si mwalimu tu, mwalimu mkuu.
Naam.
Ni swali la kawaida tu, kwa sekunde kadhaa naomba labda uliweke wazi. Unachochea vipaji na vile vile pia upo shuleni. Kuna uhusiano wote wa mchezo na masomo ama michezo na masomo inaendana? Kwa sekunde kadhaa tafadhali.
Nashukuru sana Bwana Keffas kwa kuuliza hilo swali.
Mhm. Naam.
Sababu nakushukuru ni kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafikiria ya kwamba kucheza inamaanisha ya kwamba hausomi, ama kucheza inamaanisha ya kwamba maybe wewe sio mzuri katika mambo ya masomo.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Huo sio ukweli.
Naam.
Utafiti unaonyesha ya kwamba kushiriki katika michezo kunaimarisha performance yako katika masomo, kwa sababu akili ya mwanadamu sio ya kwamba imetengenezwa kwa njia kufuata laini moja tu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sisi kama wanadamu akili yetu inahitaji kuhusishwa katika mambo kadhaa. Na kuna mwaka mmoja katika shule yetu moja ya Friends School Kamusinga hapa Bungoma, ambaye ni shule ya kitaifa, aliyekuwa mwalimu mkuu wakati huo alituelezea wakati mmoja kwamba katika matokeo ambayo ilikuwa mwaka huo, wanafunzi ambao walikuwa wa mwisho na ambao hawakufuzu kwenda katika chuo kikuu, hakuna yule yote ambaye alishiriki katika michezo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawakuwa wanashiriki katika michezo.
Naam.
Ni dhana potofu. Ndio maana katika ratiba ya shule
Mhm.
kuna lazima ya kushiriki katika michezo.
Mhm.
So dhana ya kuona kwamba, kwa sababu kuna wale watu wanafikiria kwamba pengine ni kupoteza muda, hata wanageuza ule muda ambao umetengewa michezo pengine kufunza masomo mengine ambayo wanafikiria ni muhimu.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni dhana potofu.
Naam.
Mradi mambo ifanywe kwa kadiri.
Mhm.
Michezo inafanywa kwa kadiri, masomo inafanywa kwa kadiri.
Mhm.
Usicheze sana, kwa mfano sasa ifike kiwango penye wengine wako darasani wanasoma, wewe umeenda kwa uwanja. Hiyo itakuwa sasa ndio makosa.
Aha.
Lakini ukishiriki kila jambo kwa kadiri, inaimarisha response yako. Ukitoka uwanjani, ukirudi kusoma usiku, concentration yako inakuwa mzuri kuliko yule ambaye hajaenda kwa uwanja.
Mhm. Naam. Bila shaka mtazamaji umefahamu hilo na limetoka kwa mwalimu mkuu, si mmoja tu wa wale ambao utasema kwamba ni wachezaji tu wamezungumza. Hapana, ni mwalimu mkuu ambaye pia ni mshikadau wa michezo. Zimesalia sekunde kadhaa tuhitimishe kipindi chetu cha michezo Gumzo Viwanjani. Naamini kwamba unaendelea kuburudika zaidi na kufuatilia kwa yale ambayo tunayadadavua papa hapa moja kwa moja. Labda mwalimu, aha, kuna mkerizo hapa kidogo, itabidi niweze kutoa kauli yako ya mwisho mwalimu, tunapoondoka.
Asante.
Naam.
Kwanza nimeshasema nawashukuru shirika la West Media kwa kazi ambayo mnafanya, na ningependa kushukuru mwenyekiti wetu wa Kenya Volleyball Federation Bungoma Branch Bwana Martin ambaye amenipea fursa kuwa hapa, na kushukuru mdhamini wetu mkuu, mbunge wetu wa Webuye West kwa kudhamini mchezo wa Amboseli ambao unakuja hii weekend, na kukaribisha mashabiki.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Usikose.
Mhm.
Usikose uwanja wetu wa Matulo.
Mhm.
Kuna timu mbalimbali, kuja uangalie volleyball, ufurahie, na vile ambavyo nimeeleza, sisi tutakuwa tunafanya selection ya vijana ambao watakuwa katika camp December.
Naam.
Na unajua mchezo wa volleyball unaleta furaha katika jamii.
Aha.
Wakati mnakuja kuangalia kama kuna stress katika boma, kama pengine mlikuwa mmegombana, hiyo level ya stress inarudi chini, unafurahia kidogo na maisha yanakuwa mazuri.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo nakaribisha tu watazamaji wetu katika uwanja wa Matulo, tuwe pamoja na tutaendelea kushiriki katika mambo mengine ambayo tutaweza kufanya pamoja.
Mhm. Naam. Naam. Asante. Hivyo ndivyo hali ilivyo mtazamaji. Ndio mwisho wa kipindi chetu cha Gumzo Viwanjani. Nimekuwa naye Mr. Mlongo, mwalimu ambaye pia anafunza shule ya upili ya St. Pius Katelenyang ambaye inatokea katika kaunti ya Busia. Ametenga muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazungumza nawe Anasema kwamba jitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wikendi hii wanahudhuria mashindano ya Amboseli Cup ambayo atakuwa anaendelea maeneo ya Matulo, sivyo eh?
Naam.
Maeneo ya Matulo, kaunti ya Bungoma. Jitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba unafika katika maeneo hayo ili uweze kuona namna vijana chipkizi na wale ambao wana uzoefu wanavyotandaza mchezo wa volleyball. Nikushukuru sana mwalimu kutenga muda wako kwa ajili ya kuja studioni kufanya mazungumzo nami. Najua imekuwa fahari kwa yule ambaye hakuwa anajua taswira ya mchezo wa volleyball katika kaunti ya Bungoma na yale ambayo tumeyaangazia kuhusiana na mashindano ya Amboseli Cup, na amefaidi baada ya mazungumzo yetu kuhitimika. Utakaporejea wasalimu wale wote ambao labda wamekuwa wakifuatilia wale maafisa wa michezo katika kaunti ya Bungoma kwenye mchezo wa volleyball. Mr. Sulumeti Wanyama, mpe salamu, rafiki yangu mkubwa sana, tumekutana naye sana kwenye shughuli za mchezo wa volleyball.
Asante.
Naamini kwamba ameshikika, ilikuwa tuwe naye papa hapa, lakini anasema kwamba Kefa Sumi imeshikika, tutakuwa najiunga naye kwenye kipindi ambacho kinakuja. Kwa hiyo utakaposafiri, nakutakia safari njema eh?
Asante.
Bila shaka hivyo ndio mambo yalivyo, mtazamaji. Naamini kwamba umeburudika na kufahamu mengi kwenye mchezo wa volleyball. Hadi wakati ambapo tutakutana tena kwenye kipindi kijacho cha mazungumzo viwanjani, nazungumzia Jumanne ijayo baada ya kupokea habari za michezo Jumatatu ijayo, Mwenyezi Mungu akijalia. Hivi ndivyo tunavyofanya na mengi zaidi tutakuwa tunayapata kupitia kipindi hiki, si wanariadha, si wachezaji wa volleyball, wachezaji wa soka, bali pia tutakuwa naangazia mashindano mengine au michezo mingine, kuhakikisha kwamba wewe ambaye labda hujapata nafasi, kuhakikisha kwamba unajumuika kwenye mchezo ambayo unaushabikia, basi unapata nafasi ya pekee kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa fiti kabisa. Mimi naitwa Tundabivu Butama Keffas Fednarnd. Asante kuandamana nasi kuanzia saa 3 hadi kufikia wakati huu ni saa 4, muda ambao tunafunga kipindi chetu cha michezo. Nakutakia siku njema isiyokuwa na mshike mshike. Kwa heri.
Tema tema, tema tema, tema tema, usiogope chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka, usiogope tema tema, tema tema.